Nilikuwa ibadani, ibada ile ya saa 12. Ilikuwa muda wa saa 12 na dakika 25. Nilipigiwa simu na mzee ambaye ile tukio lilitokea kwake, ambao mwili ulikuwa umehifadhiwa kwenye kinyesi cha ng'ombe. Sasa aliponipigia simu nikakata simu. Kawaida simu yangu huwa sifungi mchungaji kanisani kama kiongozi. Nikakata, nikamtumia ujumbe, nikamwambia nitumie ujumbe, hakunitumia. Baada ya muda nikapigiwa simu na askari. Kabidi sasa nitoke ibadani, nitoke nje. Wakati huo ndio mchungaji anapanda mimbarani kwenda kuhubiri. Nilipotoka nje, yule askari wakati akaniambia, mwenyekiti, kuna jambo limetokea mahali, hebu ukalihakikishe. Sijakaa sawa, mwenyekiti wangu wa kitongoji naye akatoka akanifuata. Basi ilibidi tu, alikuwa na gari, akawasha gari, tukaondoka moja kwa moja. Lakini kuna watu walishangaa wakasema labda mwenyekiti ni kwamba ameugua kwa ghafla, ni kwamba anakimbizwa hospitalini, kwa sababu mwenyekiti wangu wa kitongoji aliondoa gari kwa haraka. Lakini Mungu aishie, tulipofika lile eneo, ni kweli wapendwa, niwaambie, katika maandiko matakatifu, mimi sio msomi sana na neno la Mungu, lakini mchungaji utanisaidia. Musa aliua. Lakini baada ya Musa kuua alikuwa peke yake, akajua kwamba ile ni siri. Lakini baadaye alikuta watu wanagombana njiani, akaenda kuwaamua. Wakamwambia, unataka kutuua kama ulipomuua fulani ukamfukia kwenye mchanga. Musa alipata hofu, akasema mbona nilikuwa peke yangu. Sasa niwaambie wapendwa watu wa Mungu, aliyelifanya hili kama mzee mmoja alivyosema hapa, tunaweza tukasema ni fulani amefanya au wakwe zangu wa Kitomari ndio wamefanya haya, lakini hatujui Mungu anafanya nini. Na niwaambie hakika jicho la Mungu linaona kila mahali. Tulioko hapa kuna ambao wananiwazia mabaya sana, lakini Mungu anajua. Na ndio maana Kristo alikuwa anasema kabla hujafikiri nilishajua unachotaka kuongea. Sasa na hili na hakika Mungu atalifanyia kazi. Niwaambie tu kwa usalama. Siku lilipotokea basi, baada ya kufika pale tuliangalia, nikakuta watu wamefanya kazi usiku, wakifikiri wamefanya jambo. Ndio nikakumbuka usemi wa Meru anasemaga usiku haushoni nini? Jisho na sara ndi. Walipomfukia kwenye kile kinyesi, waliacha sehemu ya miguu. Nilipokuja kuangalia hivi nikakuta ni kweli. Ikabidi nimpigie OCS, nikampigia OCD, nikampigia OCCID kwamba kuna kweli kuna jambo hapo. Basi tulianza kuhangaika. Bahati nzuri waliweza kufika maaskari. Nilitumwa, mwenyekiti fanya hiki, fanya kile, nikajaribu kujitahidi, tukafanikisha. Kuja kutoa mwili, kweli nilisikitika kwa sababu Salome ni mtoto wangu. Kweli Salome, kila mtu anayemfahamu Salome ni mchacharikaji. Hakika niwaambie wapendwa wa Mungu, ninapoangalia watoto hawa, mmoja mimi ni mdhamini wake, mimi ni babu yake, lakini bado ni mdhamini wake wa ubatizo, Lydia. Hao ni watoto, na hao watoto wanaonyesha nao Mungu atawasaidia. Na ndio maana Mungu amejaribu kufungua njia hata hapa, hata huyu mdogo amepata mtu wa kufanya nini. Kweli kuna tatizo, lakini Mungu ataliondoa. Kwa hiyo niwaambie tu, baada ya hapo ndio tulihangaika na kupeleka mwili hospitalini na kwenda sasa kusafishwa na kuonekana ni Salome. Mheshimiwa mkuu wa wilaya alinipigia simu akaniambia, mwenyekiti uko wapi? Nikamwambia niko mochwari. Naye mkuu wa wilaya alifika pale. Lakini niwaambie, yule si mama wala rais hakukosea kumteua yule mama kuwa mkuu wa wilaya ya Arumeru. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Yule mama yuko vizuri, nasema ukweli, wala sio kwamba namsifia, lakini yeye kama kiongozi wa usalama wilaya hii pamoja na OCD na OCCID na askari wote, hakika wako vizuri, na hili jambo linafanyia kazi kwa undani zaidi. Na waambia hivi, watabainika waliofanya haya. Waliyafanya usiku, lakini watafahamika mchana kweupe. Ninachoomba wapendwa, ukimwangalia mtu aliyeokoka, afya yake tu kumwangalia hivi, utajua kwamba huyu ameokoka. Mtu ambaye hajaokoka ukimwangalia afya yake na mgogoro, hata ambayo mwenyekiti ametangaza kwamba hapa kwamba kuna kijana sasa hivi anataka kumzuru baba yake, anataka kuzuru wazazi wake, anataka kuwaondoa. Ukimwangalia utakuta tu kwenye akili yake una tatizo. Then anakunywa pombe au anavuta bangi. Hii inamwagiza sasa nenda ukafanye hili. Na hapa tu nimesikia juzi kuna bwana amemuua mke wake, amemchoma kisu, amemuua eneo ya huko. Lakini niwaambie watumishi wa Mungu, endeleeni kuombea vijana, tuendelee kuombea ndoa. Kwa sababu gani? Mama huyu Salome nikisema aliondoka kujibanza mahali ili aweze kuendeleza maisha yake na watoto wake kama unavyoona.
Lakini bado shetani amefanya nini? Amemnyemelea. Je, angekuwa kule kwake ndani ingekuwaje? Lakini ameondoka, bado shetani amemfuata. Hatujui aliyelifanya hili, lakini nina hakika mimi kama mwenyekiti wa kijiji changu kile, mambo yanafanyika. Mzee mkuu, hakika watabainika walioenda kufanya hili. Linaniuma sana sana sana, kwa sababu nikiangalia watoto bado wanahitaji nini? Malezi ya mama na baba.
Hakuna aliyetazamia haya. Mambo haya yamekuwa ya mshtuko, yametushtua sisi sote, na hasa sisi ambao tunafanya kazi na Salome. Salome ni mwalimu wa Sunday School, tena mwalimu imara anayependa watoto na anapenda sana watoto kuadibishwa. Nakumbuka hata katika mikutano mikuu ya usharika alikuwa anazungumza sana habari ya watoto. Pamoja na kuwa mwalimu wa Sunday School, ni mwalimu wa watoto wa Compassion, ana somo la Biblia kila Jumamosi pale usharikani. Pamoja na hayo, ni msharika wetu mwaminifu. Tuliagana naye Jumamosi na Jumapili tunapata habari mbaya. Mimi naamini Mungu alimtetea. Naamini kabisa kwamba Mungu alimtetea ninapojiweka katika nafasi yake. Na wapeni pole nyingi sana pamoja na wanasura wote kwa hili ambalo limetokea katika ardhi yetu ya Sinyisi. Tunaendelea kumwomba Mungu atupe rehema kwa jambo hili lililotokea. Lakini tukiendelea kuomba watu wasimame katika neno. Kijana aliyetoka hapa ameelekeza kwa watumishi kujiuliza kuna nini tuvunje roho. Roho hii inavunjwaje? Ni kila mtu amrudie Mungu. Kama ni damu iliyokushamwagika ilishavunjwa. Ilishavunjwa, wala tusitie mashaka, maana mkitia mashaka taendelea na hiyo tu hali. Tena ilishavunjwa mara mbili. Ilishavunjwa pale Akeri, ilishavunjwa pale Sakila. Kajumlisha madhehebu yote pale Sakila, na maaskofu wote pale Sakila, na wachungaji wote tulikuwepo pale Sakila, Meru yote. Na pale Akeri ni Waluteri pamoja na Wajerumani, tulikaa pale na tukavunja hiyo roho. Sasa ni watu kupalilia maisha yao. Tunapo hubiri, mtu asikilize neno na alitendee neno kazi. Hasa vijana wetu, msidharau neno la Mungu ndugu zangu. Ukilidharau neno la Mungu, haya ndio matokeo. Kwa hiyo watu wamrudie Mungu. Tukiendelea kuvunja vunja hizo roho kwa jumla jumla, vunja wewe mwenyewe tu, haina shida, lakini kwa ujumla ilishavunjwa. Tukiwa na mashaka tutaingia mahali pa hatari. Kwa hiyo tuamini hilo, tusije tukatia mashaka. Njia ya kila mtu ni kwamba njia zetu zimetofautiana, lakini kila mmoja ataondoka duniani kwa wakati wake. Kwa hiyo tuimarike, tusitikisike, tumwachie Mungu maana atafanya. Lakini pia tukumbuke kuombea hawa waliofanya haya. Mungu awaongoze katika toba ya kweli na lisirudie tena. Na wale Wasinyisi tuliopo tuendelee kuilaani hii roho, na Mungu aendelee kutusaidia na kuwarudi vijana waweze kumrudia Mungu. Hapo ndipo penye dawa tu, hamna mahali pengine.
Mungu awaimarishe. Mtumishi wa Mungu, mzee wa kanisa, Mungu akuimarishe. Mungu akupe hekima za viwango vya juu ambayo ikiwezekana haijawahi kuonekana hapa Sinyisi. Ninatamani hivyo. Yule binti amezungumza jambo zito, tusiliache na tusilipuuze, tuipishe ghadhabu ya Mungu. Sisi tulisilipize kisasi, sisi tufanye kazi ya kuendeleza wale watoto ambao walikuwa wanaendelezwa. Sisi tufanye hiyo kazi, halafu yeye Mungu atafanya. Amen. Mungu atafanyaje? Atafanya. Huwa nikisoma neno la Mungu, huwa nikimsoma Paulo, Ambaye alikuwa mwaga damu. Huwa sipati picha kwa wakatili kwamba wanafanya tu, lakini Mungu akiwakamata watatumiwa kuliko wale wa kawaida, na itakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Ninashukuru sana huduma zilizoendelea, kwamba mtumishi wa Mungu aliomba kwamba hili jambo lisisikike hapa wala Arusha wala Tanzania, na ardhi isikie na anga lisikie. Hatuhitaji vitu kama hivyo vya kunajisi ardhi, maana damu ili inamwagika kwenye ardhi, ardhi inanajisika. Naamini Mungu atatuondolea. Ninashukuru sana mchungaji kwa kupata nafasi hii. Nazidi kuwapa pole sana kuhusu maeneo mengine, kuhusu watoto, kwa vile tunaye mjomba na ni mtumishi wa Mungu kule, tutaendelea kuwasiliana pamoja naye ili tujue kwamba tunafanyaje ili Olasiti na yenyewe hasa pale mahali aliko tufanye nini kwa ajili ya hao watoto walioachwa katikati ya mambo mazuri ambayo yameandaliwa.
Siku moja mzee mmoja aliondoka huko akaenda Kenya, anaenda kufanya biashara ya ngozi. Na alipoondoka huku na mifugo, alipoondoka huku aliondoka mwenyewe. Na alipofika kule, walipofika kwenye ile nchi, kwenye ile nyika alipokuwa anatembea, akakutana na mtu yeye mwingine ametokea huku huku kwenye eneo moja. Kwa hiyo wakasalimiana, lakini hawakutoka nyumbani pamoja. Na walipofika mahali, yule mmoja akamwambia, unanunua mzigo kiasi gani? Akamwambia, nanunua ngozi, nina oda ya kiwandani 2000. Alikuwa na hela nyingi. Na yule mwingine naye akamwambia, na mimi ninanunua, tutachanganya, labda tutasafirisha kwa pamoja. Walipokuwa wamekwisha nunua, yule mwingine akamfuata mwingine na kumkaba na kuanza kumnyonga. Alipokuwa anampiga sana na kumkata na sime, yule mwingine alimwambia neno hili, hata mkojo utakufichua. Hata nini? Yaani mkojo utakufichua. Kwa hiyo yule akarudi akauza mzigo mwaka wa kwanza, biashara zake zikaenda vizuri mwaka wa pili, mwaka wa tatu amekuja akanywa pombe mahali, akapita uwani, wakati akikojoa anacheka. Hehehe. Yule jamaa mjinga kabisa, anasema mkojo utamfichua, shamfanyia kweli. Basi kule ndani wakasikia. Waliposikia akaja mwingine kumwambia, hivi yule jamaa kweli alikuwa na ubavu wa kupiga? Akasema hakuwa na lolote, piga moja ondoa. Maaskari wakaitwa, akashikwa, akasema ukweli. Hamnaga siri duniani. Huwezi kufanya kitu kwa siri. Tanidanganya leo, lakini kesho kila kitu kitawekwa wazi. Ole wake, Biblia inasema ole wake amvizie na kumpiga. Yaani ndio maana hata ile michezo ya kupigana ngumi inafanyikaga wazi. Yaani usimvizie mtu. Adui wa mtu anawinda roho ya mtu aitoe, lakini amtoe uhai. Adui wa siri ni mbaya sana. Hata hapa kuna maadui, kuna watu wamewawekea wengine uadui ndani yao. Hata afisa mmoja wa usafirishaji alinipakia siku moja kwenye pikipiki yake. Nilipokuwa naenda tukafika mahali, kakutana na mtu mwingine, akaniambia namchukiaga sana yule mtu. Yaani nikiambiwa ni mkate na mkata kabisa. Maadui wa siri. Wewe ni adui. Apandacho mtu, yaani huwezi kabisa usivune unachopanda. Yaani hata kwa gharama yoyote utavuna tu. Ndio maana anasema kwa sauti yangu nitamlilia Bwana na kwa sauti yangu nitamuomba Bwana dua. Yaani inatakiwa uwe muombaji unayenisikiliza. Usiseme wewe unaombewa, unapenda sana kwenda kwenye maombi kuombewa.
Jitahidi umuombe Mungu mwenyewe. Nitafunua kinywa changu mbele zake malalamiko. Tamwambia Mungu aliyekuumba, unajua wewe ni mzuri sana, wewe ni mzee mwema sana, noti yako inasoma vizuri benki, lakini kuna kitu hawatakusomea siku ya kufa. Na nimesema historia fupi, wanasema fupi sio? Inasomwa ndani ya dakika kadhaa. Mtu aliyeishi tangu 74 mpaka leo unamsomea dakika kadhaa, lakini wanasema historia. Malizeni basi kusema fupi. Hii fupi shifunyi karatasi kemwida. Hawajasoma ameacha shilingi ngapi benki. Hawajasoma ameacha kitenge pea ngapi kwenye sanduku. Hiyo hawajasoma. Pea za viatu hawajasoma. Siku moja nilikuwa hospitali kwenda kumsalimia mgonjwa, alipomsalimia anaangalia ukutani. Kaambia angalia huku na kuombea. Akaomba kidogo tu akaangalia kule. Kaambia kwa nini? Akaniambia naona kila kitu kinaniambia bye bye. Kwa hiyo hata wewe unaponiombea ni kama unanifanyia sala ya kunisafirisha. Naona viatu vinaniaga, naona thermos na vikombe na chakula zinaniaga. Tumepewa time, muda mfupi sana wa kuishi duniani. Kati ya kitu ambacho ni utaweza kujibu maisha kwamba utakufa lini, nani anajua? Mzungu mmoja alijitahidi akaniambia tarehe fulani ikifika nitakufa saa fulani. Nikamwambia umejuaje? Akaniambia nina ugonjwa unaonitesa kansa, kwa hiyo inanyanyua, inaongeza mashambulizi. Kwa hiyo nimemuomba daktari, nimesaini mkataba kwamba nije nizunguke nizulie raha, lakini ikifika tarehe fulani nitaenda hospitali na mochari nimeulipia na watu wa kunizika tayari. Nikamwambia ndivyo ilivyoandikwa kwenye maandiko, kwa nini ufanye hivyo? Nikazungumza naye mpaka niambia nihakikishie ukiniombea nitapona. Nikamwambia na wewe hakikisha kwamba unaamini, alafu ukishaamini ndio mkono wa kupokea muujiza wako. Tukaongea saa ile ile, akaandika email akamwambia yule daktari, nimeahirisha lile zoezi. Bwana Yesu asifiwe. Hata yeye hakujua siku alipanga, lakini si haikufanikiwa. Kwa sauti yangu nitamuomba Bwana, nitaifunua mbele zake malalamiko yangu, shida yangu nitaitaka niiweke mbele zake. Ndugu zangu, watu wengi wamekuwa mashahidi, watu wengi wamekuwa wakitangaza shida zao, lakini hawajaweza kumtangazia Mungu shida zao. Ninakutaka, neno linakutaka siku hii ya leo, tarehe hii ya leo, umlalamikie shida zako, umwambie Mungu, uzitangaze mbele za Mungu. Ninyi mlioondokewa na mama, ninyi ni majasiri, mmekwisha kukua, mmekwisha kuwa watu imara. Kwani kuna mtu ananyonya hapa? Kuna mtu anaogeshwa? Mjukuu tu. Mtoto. Mungu ana uwezo wa kumtoa hapo alipo, amfanyie muujiza, awe na uwezo kwa kadri tutakavyofanyia maombi baadaye. Na mimi ninamwamini Mungu aliye hai kwamba analelea na kutunza, kama ilivyoandikwa kutoka kitabu cha Isaya mlango wa kwanza mstari wa 17 kwamba mimi ndiye Mungu wa yatima na wajane. Katika njia unayoiendea wamekuwekea mtego, ndivyo anasema, wamekuwekea mtego, na huu mtego anayeweza kuutoa ni Mungu mwenyewe. Wamenifichia mtego. Umewekewa mtego ndugu yangu, ni nani anaweza kuuondoa? Ni Mungu unayemwamini, na Mungu anatakiwa akae ndani ya kila mtu. Irwaka karkai karkar kandu irwaka afiso mandi. Kuna watu aina mbili huku duniani wanaoenda kanisani, Kuna mtu anaenda kuabudu, kuna mtu mwingine anaenda kanisani. Hao wanaoenda kuabudu, anaanza ibada akiwa nyumbani kwake, anaenda barabarani akiwa na ibada, anaishi maisha ya ibada. Lakini kuna akitafika kanisani atakuwa na sadaka yake, atarudi akisema nimebarikiwa sana na neno la leo, na Mungu amesema na mimi kwa njia nyingine. Lakini wale watu wanaoenda kanisani, anakuja akisema kuna michango mingi sana kanisani siku hizi. Sijui kama uko hapa leo. Analalamika tu. Lakini kinachokupeleka, kwani umeambiwa toa? Kwani usipotoa unadaiwa? Wale tunaotumia bahasha, usipotimiza bahasha tunakujenga mwisho wa mwaka kuambia hujamaliza. Tunakudai, tunakupeleka mahakamani. Kutoa ni hiari. Wenye haki wanajua wajibu wao. Na Yohana 17 mstari wa 3 anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Bwana asifiwe. Yaani ndicho tu kinachotakiwa, umjue Mungu, umfahamu na mwana wake Yesu Kristo. Hivi unajua ukiomba vizuri, ukiwa muombaji wa kumaanisha, yani kuna waombaji aina mbili. Kuna waombaji wa pamoja wa kusanyiko, kuna waombaji wale wanaoombaga wenyewe pale nyumbani kwake, pale chumbani kwake. Kuna watu wenye mto hapo chumbani kwake, anapiga magoti anaomba. Na hawa Mungu anakuwa karibu nao sana. Maisha tuliyojifunza kwa aliyeondoka ni bidii ya kutafuta, bidii ya kumtumikia Mungu kwa njia ya kufundisha watoto. Anayo alama duniani, kazi zake zinamtangaza, hata watoto wake kwa kuwa imara zinamtangaza. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho, adui yako ni nani? Unaweza ujue au usijue, lakini Biblia inasema ni vyema mtu autarajie wokovu, ni vyema mtu asimame kwa zamu yake.